Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa ya Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na ikramul yatim au ikramul yatama, kuwakirimu mayatima. Qala Allahu taala, amesema Mwenyezi Mungu alikuwa ametukuka, wala taqrabu mala lyatim illa billati hiya ahsan hatta yablugha ashuddah, wala msikurubie mali ya yatima ila ile ambayo imekuwa ni nzuri kuikurubia au kuitumia, hata yablugha ashuddahu, mpaka afikie huyo yatima umri wa kuwa na nguvu, ili aweze kukabidhiwa mali yake. Waqala aidan, na amesema vile vile Mwenyezi Mungu, wa amma lyatima fala taqhar, ama yatima usimuonee. Wa amma lyatima fala taqhar, na ama yatima usimuonee. Waqala aidan, na akasema vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, araaita alladhi yukadhibu biddin, hivi unamjua yule ambaye anakadhibisha malipo? Hivi unamfahamu kiumbe ambaye yeye anakanusha hakuna kulipwa? Je, yupo huyo namfahamu? Mwenyezi Mungu akaendelea kumfahamisha mwenyewe, fadhalika alladhi yad'u lyatim, huyo ni yule ambaye anemsukuma yatima na haki zake. Waqala taala, innal ladhina yaakuluna amwala lyatama dhulman innama yaakuluna fi butunihim nara wasayaslauna saira, hakika wale ambao wanakula mali za mayatima kwa dhulma, haika si mengineyo, wanakula katika matumbo yao moto na watauingia moto. Mwenyezi Mungu katika sura nyingine anasema kalla bal la tukrimuna alyatim, na wakome bali nyinyi hamumkirimu yatima. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema khairu baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yuhsanu ilayhi wa sharru baitin fil muslimin baitun fihi yatimun yusau ilayhi. Nyumba iliyo bora mno kwa Waislamu ni ile nyumba ambayo ndani yake kuna yatima mwenye kufanyiwa ihsani, anafanyiwa wema. Na nyumba ambayo ni mbaya mno, nyumba yenye shari kwa Waislamu ni ile nyumba ambayo ndani yake kuna yatima mwenye kufanyiwa uovu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mahali pengine anasema ana wakafilul yatim kahataini, mimi na mtu anayemlea yatima tutakuwa kama hivi. Mtume akanyoosha vidole vyake, kwa maana atakuwa karibu mno wakiambatana, fil janna, katika pepo. Na mahali pengine Mtume anasema man at'ama yatiman wasaqahu hatta yastaghna anhu wajabat lahu aljanna, mwenye kumlisha yatima na akamnywesha mpaka akatosheka, basi itakuwa mwajibikia yeye pepo. Kwa ndugu zangu, usia wangu kwa leo ni kwamba tuwatendee wema mayatima. Na mahali pengine Mtume akasema atuhibu, anamwambia swahaba mmoja, atuhibu antalina qalbaka watudriku hajataka, je, we sahaba wangu, we unapenda moyo wako uwe laini na upate haja yako? Kama wayapenda hayo, Mtume akatoa muongozo akasema irhamil yatim wamsaha rasahu, muonee huruma yatima na upanguse kichwa chake. Wa at'imuhu min ta'amika, umlishe katika chakula chako. Yalinu qalbaka, ukifanya hivyo moyo wako utalaini, utakuwa laini. Watudhiriku hajataka, na utaipata haja yako. Kwa ndugu zangu, Mtume hapa pia anafundisha ili mtu mambo yake yaende vizuri ni kuwakirimu mayatima, ni kuwapa chakula mayatima, Basi moyo wako kwanza utakuwa laini, lakini jengine ni kwamba haja zako Mwenyezi Mungu atakutengenezea. Kwa machache haya tosha, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa.